Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii njema ya leo. Kwa majina yangu naitwa Samawi Alex Samawi, ni askofu wa mkoa wa Shinyanga, kanisa la Ufunuo. Naomba wanakanda ya Ziwa, yani mikoa hii ya Shinyanga, Tabora, Geita, Kagera, Mwanza, Simiyu na kokote wanakotupata, naomba nishare na nyinyi ibada kubwa ambayo Mungu amenipa, ibada ya kipekee ambayo tangu nimefanya huduma hii ya Mungu zaidi ya miaka 20 sijawahi kupewa ibada kubwa namna hii. Ibada ambayo kichwa cha somo ni kuvikwa vazi na Mungu, kuvikwa vazi na Mungu. Hili somo ni pana na ni kubwa. Kwa nini somo linaitwa kuvikwa vazi na Mungu? Na kwa nini naliita somo kubwa? Ni kwa sababu ni somo ambalo limepita akili ya kibinadamu. Watu wengi katika maisha wamevuliwa mavazi katika heshima zao na nyadhifa zao. Watu wameonewa katika maisha na nguvu za giza, mashetani, majini, mapepo, washirikina, wachawi, watu wabaya. Unaposikia kuvikwa vazi la heshima, vazi jeupe na Mungu, maana yake kuna watu wamekuvua hilo vazi. Nikinukuu kwenye Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo, Adamu na Eva walipoisikiliza sauti ya nyoka ambaye ni Ibilisi shetani mlaaniwa, wakala matunda yaliyokuwa katika ile bustani ya Eden, walijikuta wako uchi, lakini hawakujivua wao nguo. Ni baada ya kuwa wamesikia maneno na maelekezo kutoka kwa shetani kupitia watu. Unaposikia nyoka, manake ni mtu ambaye anatembea na anaishi. Aliongea na Adamu na Eva, lakini nisiende kwenye kufafanua hayo, nisimamie tu kwenye kuvikwa vazi jeupe. Adamu na Eva walipokutwa wako uchi, walikwenda kujitengenezea nguo za majani ya miti, na majani ya miti yana kawaida ya kukauka au kunyauka. Yaliponyauka yale majani ya miti, ili kustiri aibu yao na utupu wao, yakapukutika yale majani ya miti, wakabaki kwenye utupu wao tena, na aibu yao ikasimama katika uso wa dunia. Na walikuwa na adhabu kubwa inawakabili ya kupelekea mpaka mauti. Mungu alivyo mwaminifu na wa huruma, akawatengenezea vazi lisilopukutika, vazi la ngozi, ili aweze kuwastiri aibu yao. Kwa hiyo tunaona mwanzilishi wa kuwavika watu mavazi ni Mungu mwenyewe aliyewavika wanadamu wa kwanza ambao ni Adam na Eva. Alipowavika vazi lile la ngozi, halikupukutika wala kusambaratika, kwa kuwa ni vazi gumu na lilionyesha kuwafunika aibu yao na kuwaletea heshima yao. Katika maisha tunayoishi, ndugu zangu wapendwa, wasikilizaji wangu, wana kanda ya Ziwa na Watanzania kwa ujumla, watu wa rika mbalimbali wanaonisikiliza na kufuatilia clip hii au kipindi hiki, naomba mnisikilize mnielewe. Unaweza ukavaliwa vazi kwenye madaraka yako ya kazi. Unaweza ukavuliwa heshima yako kwenye kazi yako, kwenye biashara zako, biashara zikafa, uchumi ukafa, ndoa ikafa, watoto wakaharibika, kila kitu kikaharibika. Hiyo ni kuvuliwa vazi. Ulikuwa na heshima kazini, ukaharibiwa heshima yako na wachawi na washirikina. Ulitakiwa kuwa mbunge, ulitakiwa kuwa waziri, ulitakiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Watu wanakwendea kwa waganga, wanakuroga, wanakuvua heshima yako, vazi lako la utajiri, unavikwa vazi la umaskini, unakoswa heshima. Nini kifanyike? Unahitaji kufanyiwa maombi maalum ya kukombolewa na kuombewa maombi ya kuvunja nila na laana na mikosi na ushirikina na uchawi wa kila namna, ili uvikwe vazi la heshima la baraka zako, uvikwe vazi la heshima la maisha mapya katika maisha, maisha ya kibali, maisha ya mafanikio. Ndugu zangu ni wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, hakuna kitu kizuri kama kuwa na muombezi. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na muombezi na kumwabudu Mungu na kumcha Mungu. Yaani kumwabudu Mungu na kumcha Mungu na kuwa na Mungu anayekuombea kupitia mtu. Yaani unaposema Mungu yupo, maana lazima ukubali kuna mtu ambaye yupo anayetumiwa na Mungu. Unaposema Roho Mtakatifu yupo, lazima ukubali kuna mtu ambaye anatumiwa na Roho Mtakatifu kudeliver message inayotoka kwa Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo kuna watu mnahitaji kuombewa, kukombolewa, aidha ni kiuchumi, ni kibiashara, ni kindoa, ni kimadaraka, ni vyeo, unahitaji kuombewa, lakini kukombolewa, kuondolewa.
Ile nguvu za uchawi na ushirikina. Ndugu zangu ni wasikilizaji na watazamaji wangu, kuna ushirikina, kuna uchawi katika maisha. Unafanya biashara haziendi, unagombea haupiti, hata ukipita jina linakatwa. Hizo zote ni laana na mikosi. Kuna figisu zinafanyika. Kuna mtu mmoja ambaye hafanyiwi figisu, huyo ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ukitamkiwa maneno ukaombewa, ukamiminiwa mafuta yenye nguvu ya upako, mafuta ya kumiliki na kutawala, hakuna anayeweza kukata jina lako, hakuna anayeweza kukuharibia wadhifa wako na sifa yako na heshima yako, hakuna anayeweza kukuvua vazi lako. Nitakuvika vazi. Wiki hii nina ibada kubwa itakayokuwa endelevu. Wiki hii inaanza, nina ibada itakayokuwa endelevu, itakoma mpaka Roho Mtakatifu atakaposema nami kwamba inatosha. Lakini hii ibada ya kuwavika watu mavazi nitaiendeleza kwenye hii madhabahu ya Ufunuo katika mji wa Kahama. Yaani ukifika uje na kitambaa cheupe pe, nunua kitambaa cheupe pe, uje nikuvike juu ya madhabahu, alafu nitamke maneno. Hii ni kanuni, huwezi ukaikataa. Huwezi ukaikataa kanuni, mtazamaji wangu. Biblia ziko katika ishara na kanuni. Yesu anakutana na mtu aliyekuwa ni kipofu haoni. Hakumuombea tu, alikuwa na uwezo wa kumuombea tu na kumwekea mikono. Kwa nini mpaka ateme mate chini? Kwa nini mpaka atengeneze tope? Kwa nini ampake yale mate na yaliyochangamana na tope kwenye macho yake? Alafu alipompaka yale matope na yaliyochangamana na mchanga na mate yake, alipompaka kwenye macho yake hakuona. Akamwambia kuna kanuni uifuate nyingine, nenda kwenye birika linaloitwa birika la Siloamu, kanawe kwenye yale maji ya birika, mara macho yako yataona. Alipofanya hivyo akaona. Sasa mtu anaweza akasema kwa nini mpaka nikavikwe vazi kitambaa madhabahuni? Mimi ninakuvika madhabahuni, alafu nakutamkia maneno kwamba hakuna atakayeuvua uzao wako kuuzalilisha ukatembea utupu. Hakuna atakayevua heshima yako na atakayekuvua mwili wako ukatembea utupu kwa namna zozote zile. Nina uhakika na Mungu aliyesema na mimi kupitia Askofu Mkuu Daktari Paul Bendera. Nina uhakika na haya ninayosema. Kwa hiyo niwaeleze watu wanaonitazama, wanaonisikiliza, wewe uko sehemu gani? Umetingwa na nini? Umeonewa na nguvu za giza kiasi gani? Umehangaika makanisa na makanisa, umeenda mikutano na mikutano, umeenda waganga na waganga, mahospitali na mahospitali, tatizo lako halijaisha. Njoo nikuombee, nikufungue, nikuweke huru, nikuvike vazi lako la heshima. Lakini mwana mpotevu alitapanya mali akaenda mbali sana. Alivyorudi kwa baba, na kwenda haraka, alivyorudi kwa baba yake akaomba rehema na kutubu. Baba aliagiza aletewe vazi lililo jema, akavikwa. Alipovikwa akapata heshima yake aliyekuwa anadharaulika. Alikuwa anakula maganda ya nguruwe, chakula kinachosazwa na watu ndio anakula, ndio chakula chake. Baada ya kuwa amerudi, alipovikwa vazi tu, baba alihimiza watumishi wake walete vazi, akamvika yule aliyekuwa chokola mitaani, akawa na heshima, akavikwa na pete kidoleni, akavikwa na viatu miguuni, heshima yake ikaonekana. Ndugu, kuna mtu amekuvua heshima yako, amekuzalilisha, amekuchafua, amekuchonganisha na watu na jamii. Jamii haikuelewi kwa sababu ya mdomo wa mtu. Umevuliwa heshima yako, umevuliwa mavazi yako. Njoo kwenye madhabahu ya Ufunuo nikuvike mavazi kwa jina la Yesu. Na si mavazi tu, lile kanzu au lile joho jeupe au ile shuka nyeupe utakayoileta, ile ni ishara tu, kama Yesu alivyofanya ishara. Hizi ishara na kanuni hizi, kuna ishara, kuna kanuni. Hii ni kanuni ninayoifanya, hii ni kanuni. Nitakapokuvika lile vazi jeupe ukalivaa juu ya madhabahu, una watoto wako, una familia yako, njoo nayo, hata kama ni watu 10 na mke wako na watoto, njoo ni madhabahuni, mkae mpige magoti pamoja, niwazungushie lile vazi jeupe, alafu niseme hakuna atakayewavua kuwavika tena, kuwavua nguo na heshima yenu, hamtatembea tena katika utupu. Naposema kutembea utupu, simaanishi utupu wa watu wanaoelewa kwamba huyu yuko uchi. Hapana, ni kutolewa nguo zako katika mafanikio, ni kutolewa nguo zako katika heshima, kazi, biashara, ndoa, ajira, afya. Unakuwa na afya, mgogoro, magonjwa, vifo, misiba imetatana kwenye familia. Njoo nikuvike vazi la utukufu ambalo litakulindia heshima yako. Watu wote, ni wabunge, ni mawaziri, ni wagombea, ni watu gani, njoo tu bila kuangalia, njoo tu, Mungu yuko mahali hapa, nikuvike vazi. Hakuna atakayeshindana na wewe akafanikiwa, hakuna atakayekuroga akafanikiwa. Na kueleza ukweli, atakayeinua uchawi nikiwa nimekuvika vazi jeupe, uchawi utamrudia. Atakayeinua majini vipande vitamrudia yeye.
Nina uhakika na Mungu niliye naye. Mungu wangu ni Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, ni Mungu muumbaji wa vitu vyote, ni Mungu wa yasiyowezekana, ni Mungu aliyetembea na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndiye ninayemhubiri na kumtangaza leo. Ni Yesu Kristo aliyekufa na siku ya tatu akafufuka, ndiye ninayemtumikia. Ni madhabahu halisi ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninawaomba katika ibada hii ambayo Mungu amenisemesha katika mji wa Kahama, mkoa wa Shinyanga, kanda ya Ziwa, msikose ibada hii ambayo inaanza leo tarehe 22 mwezi wa 8. Imeanza hii ibada yetu rasmi na itaendelea kila siku saa 9. Tutaendelea nayo, lakini Jumapili ya wiki hii nitakuwa na ibada maalum ya kuwavika mavazi hayo meupe na kufanya maombi maalum ya kila mmoja bila kujali dini, anasali au hasali. Mungu aliponipa neema na karama hii ya kuwaombea na kuwasaidia watu, hajanipa karama hii na neema ya kuwaombea na kuwasaidia watu kwa ajili ya kanisa hili tu la kwangu ambalo ninaliongoza, ambalo Mungu ameniweka kwalo kumtumikia yeye. Amenipa hii neema na karama niwaombee watu wote wanaohitaji msaada wa Mungu, kwa sababu Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, bila kujali kabila, dini, rangi na taifa. Mtu yeyote atakayefika kwenye hii madhabahu atakombolewa kulingana na mahitaji ya maisha yake na moyo wake. Niwakaribishe watu wote wa dini zote, kabila zote, bila kujali. Hata kama huna dini, wewe njoo, Mungu ni wa watu wote, ili nikuwekee mkono wangu, nikumiminie mafuta, nikutamkie maneno ya baraka, nikuoshe na laana, nikuoshe na mikosi, nikusafishe, nikuombee neema na baraka, ununue magari, ujenge majumba, upate ajira, upate watoto, upate ndoa, upate kila unachokihitaji kwa jina la Yesu. Yote yanawezekana. Lakini pamoja na hayo yote, na washauri wa Tanzania mlio wengi, hata kama nitakuombea, hata kama nitakuvika vazi, usiwe mvivu, usiwe mzembe, usichague kazi, nenda ukapige kazi, ukawe mpiga kazi, ukawe mfanya kazi, ukawe mchapa kazi, ukajishughulishe. Sikuombei ukawe mzurulaji. Sikuambii na kuombea baraka za magari na majumba ukashinde kuzurura bila kufanya kazi, nitakudanganya. Mungu anasema ataibariki kazi ya mikono yako. Ataibariki kazi ya mikono yako. Lazima uwe na kazi ya kufanya, lazima uwe na biashara ya kufanya, lazima uwe na kitu cha kujishughulisha. Lakini niwaombe, jitahidini sana kupunguza marafiki wasiokuwa na faida kwako, wasiokuwa na sababu. Ni heri uwe na marafiki wawili au mmoja, watatu, wenye faida, wenye maana, wanaoweza kukushauri kitu kinachoeleweka. Mkikutana unapata vision, unapata knowledge fulani, unapata idea fulani inayokusogeza mbele katika maisha, kuliko kuwa na marafiki 50, 100, mkikutana wote mnajazana ujinga tu, hakuna wanachokuambia, hakuna wanachokusaidia kukusongesha mbele katika maisha. Ndugu zangu ni wapendwa, nawatakia mema, nawatakia baraka za Mungu. Lakini pamoja na hayo yote, nisisahau mimi ni mdau wa amani. Nisisahau kuhamasisha kuitunza amani ya taifa letu la Tanzania. Vyama, itikadi za vyama, itikadi za imani na makanisa, madhehebu zisitufanye tukapalankana. Tuendelee kuwa na umoja wa Tanzania, tu wamoja na mama yetu ni Tanzania. Tuitunze amani ya taifa letu, tuitunze amani ya nchi yetu, tusijiingize kwenye vishawishi na viashiria vyote vya kuvunja amani. Usiwe mdau wa kusapoti watu wanaopanga mipango mibaya ya kuhatarisha amani katika taifa letu. Amani ya Tanzania haiko kwenye mikono ya rais. Amani ya Tanzania haiko kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Amani ya Tanzania haiko katika mawaziri na manaibu waziri na makamu wa rais. Amani ya Tanzania iko kwenye mikono ya Watanzania wote. Tuitunze, tuilinde, tuishikilie na kuitunza kama mboni ya jicho. Kama vile Tanzania ilivyo kisiwa cha amani, ilivyo kitovu cha amani, ambavyo ni mfano wa kuigwa katika dunia. Tuendelee kushikamana, tuendelee kumwomba Mungu na kumtanguliza Mungu na kuthaminiana, kuendelea kumwomba Mungu na kuwa na umoja na mshikamano. Ukabila tuweke pembeni, ukanda tuweke pembeni kwa ajili ya mama Tanzania. Tuitunze amani ya taifa letu. Tumwombe Mungu hata tunapokwenda kwenye uchaguzi, kila mmoja kwa imani yake. Tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, Mungu asimame pamoja na taifa letu. Tuanze uchaguzi salama, tumalize salama, na rais yule ambaye Mungu amemkusudia kumweka madarakani, tumuombe Mungu amuweke. Wale viongozi wa bunge, wale viongozi wa kila namna, baraza la mawaziri na namna zote ambao Mungu amewakusudia kuwaweka, tumuombe Mungu awaweke watu ambao amewakusudia, tukimwamini kwamba yote yanayofanyika hapa chini ya jua yanatoka kwake, na yeye asipomridhia mtu hawezi akapata kile anachokitaka. Kwa hiyo niwaombe wenzangu wote, wanadini, wa maaskofu, mashehe, mapadri na watu wa kila namna, Tushikamane kuliombea taifa, tushikamane kumwombea Mheshimiwa Rais aliyeko madarakani. Mungu amjalie afya njema na wasaidizi wake wote. Tukifanya hivyo litakuwa ni jambo jema. Niwakaribishe kwenye ibada kubwa ya kuvikwa vazi la heshima la utukufu jeupe na Mungu, ili Mungu akubariki. Hili vazi lina tafasiri mengi. Baada ya kusoma maneno haya, Mungu awabariki na kuwalinda. Kama nilivyosema mwanzoni, ninaitwa Samawi Alex Bendera, askofu wa mkoa wa Shinyanga, Kanisa la Ufunuo. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Naitwa Askofu Joseph Michael Steven alimaarufu kama Nabii Mtanzania Bendera. Ninasimamia mkoa wa Tabora, ni mwangalizi wa makanisa yaliyoko Msalala hapa Kahama. Mimi nimekuja katika ibada hii ya kuvikwa vazi ambayo inaongozwa na askofu wa makanisa kanisa Ufunuo jimbo kuu Kahama mkoa wa Shinyanga, kwa sababu nimewiwa na mimi namfahamu askofu vile Mungu anavyomtumia askofu. Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa, huyu ambaye ni Askofu Samawi Alex Samawi Bendera. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wengine wahudhurie katika ibada hii, kwa sababu ibada hii ni kubwa. Kwanza ukisikia vazi, kilichonishawishi zaidi na kuingia katika kuja nami kuacha kule kufanya ibada nikahudhuria katika ibada hii ni kwa sababu vazi, najua umuhimu wa vazi hii, kuvikwa vazi jeupe. Na unapovikwa vazi jeupe maana yake ni ishara ya utakatifu, ni ishara ya mafanikio, ni ishara ya neema, maana haina madoa. Kwa hiyo ishara ile ya mavazi meupe mimi imenivutia sana kwa ibada hiyo. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa ana madoa katika kazi zake, ana madoa katika ndoa yake, ana madoa katika shughuli zote serikalini, ana madoa. Lakini kwa ishara hii, maana Biblia imeandikwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 5 kwamba wakavuliwa ule utu wa zamani wakavikwa utu mpya. Kwa hiyo unapovikwa ile vazi jeupe, maana yake umevikwa utu mpya. Yale madoa yote, ule uharibifu wote, ile dhihaka uliofanyiwa, yale mambo yote mabaya yalikuwa yamesimama katika heshima yako, yanakuwa yameondolewa, unavikwa vazi utu upya, kwa sababu unakuwa ni mpya tena, kwa sababu umevikwa vazi. Kwa hiyo mimi nawashauri Watanzania wenzangu, hususani katika kanda ya Ziwa na mkoa wetu wa Shinyanga na viunga vyake, wahudhurie katika ibada hii ambayo imeanza leo rasmi. Na mimi nimehudhuria, nimebarikiwa, na watu wamebarikiwa, watu wanatoa ushuhuda, watu wanaponywa kwa ibada hii na bado hawajavikwa. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba kila mtu ambaye amevuliwa nguo, akavuliwa heshima yake mahali fulani, akafikia sehemu akasema labda Mungu hayupo, akakata tamaa, lakini ningemshauri aweze kufika katika ibada hii inayoendelea katika kanisa la Ufunuo hapa ambapo anasimamia, ambao ni kanisa la Ufunuo Kahama kwa Askofu Samawi Alex Samawi Bendera. Afike, atabarikiwa na familia yake na watu wote na waarika, kwa kweli, kwa sababu ni neema ambayo tumepewa na Mungu, na yote yanawezekana kwa kumwamini Mungu, kumwamini Yesu Kristo Mwokozi wetu, na tutafanikiwa wote. Nasema karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Fahari Samawi Bendera, ni mchungaji katika kanisa, katika jimbo hili la Kahama, katika kanisa hili la Ufunuo Kahama. Niko hapa kualika watu wote katika semina ya kuvikwa vazi la kimungu. Kwa nini tunavikwa vazi la kimungu? Shetani ana kawaida ya kuwavua watu mavazi. Kuna watu wamevuliwa heshima zao kupitia maneno ya watu. Kuna watu wamevuliwa heshima zao kupitia madawa ya waganga wa kienyeji. Na hawa watu waliweza kuvuliwa heshima zao au mavazi yao kupitia waganga wa kienyeji. Na ili tuweze kuvikwa mavazi, ni lazima tumpate mtumishi wa Mungu aliyopewa mamlaka na zamana ya kuwavika watu mavazi ya kimungu. Na tunaye baba yetu anayeendesha semina hii ambaye anaitwa Samawi Bendera. Huyu ni baba ambaye Mungu anamtumia kwenye viwango vikubwa. Tumewaona watu wengi ambao wamekuja mahali hapa kumjia baba yetu, ambao walikuwa na magonjwa mazito, kwa mfano kisukari, presha, pumu, pamoja na sikoseli, ukimwi na kadhalika, ambao wamemwijilia baba huyu. Lakini kwa uweza na nguvu alizopewa na Mungu amewaombea watu hawa na kuwapa maelekezo, na hawa watu wameweza kufunguliwa magonjwa na sasa ni wazima.
Tumewaona akina mama ambao wamekuja hapa ambao hawazai kabisa, wajifungui, lakini kupitia maombi ya baba huyu hao watu wamepata mimba na sasa wana watoto. Tumeona watu ambao walikuwa wamefukuzwa kazi, wameharibiwa, wamefukuzwa kazi, vyeo vyao vimewatoka, lakini baada ya kumwamini huyu baba na akaanza kuwaombea, wamerudishwa kwenye sehemu zao walizokuwa wamefukuzwa serikalini, wengine kwenye makampuni makubwa, na vyeo vyao vimezidi kupanda. Tumeona wafanyabiashara wengi ambao walikuwa biashara zao zimekufa kabisa, wamekuwa maskini, lakini kwa kumwamini huyu baba na kumwijia na kumwamini na kuanza kuwaombea, na hao watu sasa hivi ni matajiri wakubwa na wana maduka, na wengine wameshaanza kwenda wameenda paka Dubai. Kwa hiyo ni baba ambaye amefanya vitu vingi ambavyo tumeviona kwa macho yetu haya. Kwa hiyo hata hii semina anayoiongoza, tunawaalika watu wengi katika mji wa Kahama, kona zote, pande zote. Yoyote atakayekuja mahali hapa akamwaminia huyu baba, ninaamini kwamba maisha yake yanakwenda kubadilika. Hili vazi, kazi ya vazi ni nini? Kazi ya vazi ni kuvikwa heshima ambayo itaishi miaka milele na milele. Ni vazi ambalo ukishafunikwa kwamba historia ya ukoo wako ambayo ilikuwa imeharibiwa na washirikina miaka mingi inakwenda kurejea kwa upya. Kuna watu watakaovikwa vazi hili watasahau shida, watasahau mateso. Kuna watu maisha yaliharibika, nyumba wakaanzisha ujenzi, alafu ujenzi ukakomea njiani. Amini ninakwambia, ukiamini huyu baba na ukaja kwenye semina hii, nyumba yako utaijenga na utakaa na unatotoka katika shida. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina yangu ninaitwa Mwangalizi Anga Samawi Bendera. Ninatumika hapa katika jimbo la Kahama kama mwangalizi na kusimamia kazi zote zinazoendelea katika jimbo hili la Kahama. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata ya kipekee kwa ajili ya kuzungumza kwa habari ya ibada ambayo inaendelea au semina ambayo inaendelea ambayo tumeanza nayo kuanzia siku ya jana tarehe 21 na leo ni tarehe 22, ambayo kikomo chake ni paka pale Roho wa Mungu atakaposema. Nipende tu kuzungumza na wananchi wa Tanzania mikoa yote, mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Kahama. Nipende kuwakaribisha katika ibada hii ya ukombozi ya kuvikwa vazi jipya la utukufu na heshima ambalo tunakwenda kuvikwa, kwa maana tangu mwanzo kama watumishi wa Mungu walivyokwisha kuzungumza ya kwamba tangu mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu alimvika Adamu vazi aina la ngozi, lakini baadaye baada ya kufanya maasi lile vazi liliondoka na wakajitafutia mavazi yao binafsi ambayo yalikuwa ni mavazi ya majani, wakavaa wakajivika. Lakini baada ya muda mchache yale mavazi yalipuputika yakaondoka, wakabaki katika hali ya utupu na hali ya uchi. Na ndio maana hata baada ya hapo, kizazi kilichoendelea baada ya hapo, watu wamepitia maisha magumu, mambo magumu, kwa sababu ya historia ambayo imetengenezeka kwenye kipindi cha Adam pamoja na Hawa. Lakini ashukuriwe Mungu kupitia ibada ambazo tunaendelea sasa, ambazo zinaendelea mpaka sasa, ni ibada ambazo tunazungumza kwa habari ya kuvikwa vazi jeupe, vazi jeupe, vazi la utukufu, kuvikwa na kuondolewa ile aibu ambayo tulikuwa kuvikwa, aibu ya magonjwa, aibu ya umaskini, aibu ya kukataliwa, aibu kwenye ndoa, kila mmoja kwa jinsi yake. Ukikaa ukitafakari, unakuta kuna eneo fulani kuna maisha hayako sawa, na unakuta sio kwamba unayapenda hauyapendi, lakini hauna namna yoyote ya kufanya yale maisha yaondoke. Lakini tunamwamini Mungu katika kila neno na kila tendo, kwa kuwa amesema yeye mwenyewe hakuna jambo linalomshinda yeye. Na tuna ibada njema kupitia mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akimtumia sana. Tumemuona akimtumia sana kufungua watu, kuponya watu. Kila anayeingia na kutoka mahali hapa lazima anakuwa na neno la ushuhuda ambalo Mungu amelifanya kwake. Na sasa tumepata fursa, alikuwa amekwenda Dar es Salaam na sasa amerudi, yuko mahali hapa. Ninawaita wakazi wote wa mji wa Kahama, hususan mkoa wa Shinyanga na mikoa ya jirani, wakaribie waipate hii neema, kwa maana Mungu kwanza sio wa dini.
Mungu yeye anapompa mtumishi wake neema na karama ya kufungua na kuponya watu, haangalii yeyote atakaye kuja. Hata kipindi kile cha Yesu, Yesu alikuwa haangalii wala alikuwa haulizi mtu kwamba una imani gani au una dini gani. Alikuwa anawaambia tu unaniamini? Mtu akishasema ndio ninakuamini, anamwambia inuka, jitwike godoro lako, inuka, nenda, umefunguliwa, usitende dhambi tena. Kwa hiyo hata sasa ninawakaribisha watu wa kila namna zote, dini za aina yoyote, iwe vyovyote vile, karibu kwenye ibada, ili mtumishi wa Mungu uweze kuona kazi zile ambazo Mungu amemtumia na aweze kufanyika baraka kwenye maisha yako. Naamini kabisa atakufungua, atakuponya. Karibuni sana, ibada inaendelea. Karibuni Jumapili na wiki inayofuatia yote ni ibada ya kuvikwa vazi jeupe, vazi la utukufu, vazi la heshima, vazi la aina yoyote ulilovuliwa ukabaki kwenye utupu, ukabaki kwenye aibu. Mungu anakwenda kukufunika na kuiondoa ile aibu. Ulikuwa unafanya biashara haziendi, kazi, ndoa, umevuliwa kwenye ndoa, watoto wamevuliwa kielimu, kimaisha. Amini, amini ya kwamba atakapokuvika lile vazi na matamko ya kimungu yakatamkwa kupitia lile vazi huku akiwa amekufunika, aibu yoyote iliyokuwa imekufunika inakwenda kuondoka na utabaki na heshima, utabaki na kibali, na kila mahali utakapokwenda mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Kwa jina la Yesu, amen.
Ninaitwa Mchungaji Tetemeko Bundala kutoka Kanisa la Ufunuo Kahama. Naenda moja kwa moja kwenye ratiba ya ambayo iko mbele yetu. Ratiba ambayo ni ya semina kubwa ambayo inaongozwa na baba yangu anayenilea, baba yangu Samawi Alex Bendera, ambaye kwa kweli anatumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa sana. Tumeona vitu vingi ambavyo anavifanya katika kanisa hili la Ufunuo. Tunaona maajabu makubwa ambayo Mungu anamtumia. Ni wengi ambao amewafungua, ni wengi ambao amewaponya, ni wengi ambao amewasaidia. Kiufupi, kwa kweli ninayo mengi ya kuelezea juu ya huyu baba, ni jinsi gani Mungu anavyomtumia na jinsi gani alivyojikana kuifanya kazi yake Mungu. Nimeona watu wengi wanakuja hapa wenye shida mbalimbali, wanakuja ambao wamelala kwenye vitanda, hawawezi na miaka mingi, wamesumbuka, wamekatiwa tamaa na ndugu zao, ndugu zao wameuguza mpaka wamechoka, mpaka wasema huyu ni mtu si wa kuishi tena, ni wa kufa tu. Lakini kwa nguvu za Mungu kupitia baba yangu Samawi Alex Bendera, wanafunguliwa na wananyanyuka na wanaponywa na wanafunguliwa. Kuna watu wanakuja, biashara zimeharibika, maisha yamegoma, maisha yamekataa, anawaombea, anawafungua, wanapokea uzima, wanapokea biashara, wanapokea kazi. Kuna watu wanakuja ambao sasa hawana watoto. Mtu yuko kwenye ndoa yake miaka mingi, ameolewa miaka mingi, lakini hawajafanikisha kupata mtoto. Haya yote ninayozungumza ni mambo ambayo nimeyaona kwa macho yangu, wala sio ya kuambiwa, ambayo Mungu anamtumia baba yetu. Ni kwa macho nimeyaona na nimeyathibitisha na nayaongea na hakika nayo. Watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanapokea neema, watu wengi wanapokea baraka zao, hasa watu waliokatiwa tamaa, hasa watu wenye maisha ya chini. Anapenda sana kuwainua maisha yao. Nataka niende kwenye pointi moja. Tazungumzia kwa habari ya vazi ambalo tayari linaendelea katika semina hii ambayo imeanza Alhamisi na kuendelea. Hii semina ya kuvikwa vazi jipya. Kwa nini tunazungumzia kwa habari ya vazi jipya? Maana kuna vazi kuukuu, na vazi hauwezi ukalivaa bila kuvalishwa. Sasa kuna watu walivalishwa mavazi mabaya. Na vazi, kuna siku moja nikazungumza vazi ni utambulisho wa kitu fulani. Vazi ni utambulisho au kitambulisho. Mtu akishavaa vazi fulani anaonekana mtu fulani. Ukishavaa vazi la uganga linakutambulisha, hata kama wewe usipojitambulisha kwamba wewe ni mganga, kutokana na lile vazi ulilovaa watu watasema huyu ni mganga. Ukivaa vazi la udokta, hata kama usipojitambulisha kwamba wewe ni dokta, watu wanaokutazama watasema huyu ni dokta. Ukivaa vazi la askari magereza, hata kama hujajitambulisha mbele za watu, watasema huyu ni askari magereza kutokana na vazi alilovaa. Sasa yapo mavazi ambayo watu wamevikwa kichawi, wamevikwa kiganga, wamevikwa kishirikina, wamevikwa kimadawa bila kujua wao.
Wanafanya kazi hazieleweki. Ukiolewa unaachika, maana umevikwa vazi la kuolewa na kuachika. Ukifanya biashara zinakufa, maana umevikwa vazi la kufanya biashara zinakufa. Sasa basi, nitoe wito kwa watu wote mkoa, wilaya ya Kahama na Shinyanga nzima kwa ujumla, waje kwa wingi. Yuko baba yetu anayetumiwa na Mungu, ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Una magonjwa gani? Una mateso gani? Umefungwa wapi? Utafunguliwa kupitia semina hii kubwa ambayo Mungu amesimama kwa viwango vya tofauti. Kila jambo lililokuwa limeshindikana, nataka ziko kwa watu waliotembea kwa waganga, waliotapeliwa haki zao, waliotapeliwa maisha, wamepoteza mwelekeo. Ninatoa wito waje kwa wingi kwenye semina hii. Yupo Mungu asiyeshindwa jambo kupitia baba yangu Samawi Alex Bendera. Nimemhakikisha anatumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa sana, na amejikana kwa ajili ya maisha ya watu. Amekubali kuchekwa, amekubali kutukanwa, lakini bado anaonyesha msimamo mkubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu waliofungwa na nguvu za giza. Na hii semina haishii tu Jumapili, ni endelevu mpaka pale Roho wa Mungu atakaposema basi. Maana watu ni wengi mpaka sasa tunapokea watu wengi. Ndani ya hii wiki tumepokea watu wengi sana, wageni kutoka sehemu mbalimbali wamehudhuria kwenye semina hii, na bado tunazidi kupokea, na wengine wameingia usiku huu kwa ajili ya kuja kuhudhuria semina ambayo inaendelea mahali hapa. Kwa hiyo nipende kuzungumza, wewe unayenisikiliza sasa, uliyeteswa, uliyehangaishwa, uliyetaabishwa na nguvu za giza, saa yako ya kufunguliwa imefika. Hata kama umeteseka kiasi gani, hata kama umefungwa kiasi gani, saa yako ya kufunguliwa imefika. Kwa nini? Yuko mtumishi wa Mungu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu hapa duniani katika mji wa Kahama. Niwaalike dini zote, kabila zote, mtu yeyote, maana hii semina haichagui wala haibagui kabila, haibagui rangi, haibagui dini, haibagui dhehebu, haibagui muonekano. Mtu yeyote tunamwalika kwenye semina hii aje apokee muujiza wake, aje avikwe vazi jipya ili maisha yake yabadilike, yabadilishwe kwa mara nyingine. Unajua uchawi upo, lakini Mungu yupo zaidi. Na ndio maana kuna watu maisha hayawezi yakajiharibu menyewe. Maisha yana kawaida ya kuharibiwa na watu. Na ndio maana kuna waganga, na ndio maana kuna wachawi, na ndio maana kuna washirikina. Sasa watu wengi maisha yao yamefungwa na nguvu za giza, yamefungwa na washirikina, yamefungwa na waganga, yamefungwa na mizimu. Sasa yupo Mungu wa kuyafungua, na Mungu huwa haonekani yeye kama yeye, lazima ajifiche ndani ya mtumishi wa Mungu aliyependezwa naye.
Mi kwa majina naitwa Anga wa Bwana, nimetokea Ngara baada ya kusikia taarifa kwenye vyombo vya habari kuwa kuna semina ambayo ni ya kufunguliwa kwa watu kuhusu kuvalishwa vazi. Nikahamasika na nikapenda kushiriki na ibada hiyo. Kwa hiyo nilikuwa natokea Dar es Salaam kwenda nyumbani, lakini nikaona nipitie hapa Kahama kwa ajili ya kushiriki hiyo ibada, ibada ambayo inatenda mambo makubwa, inaponya watu, wanainuliwa na kubarikiwa. Mtumishi huyu Askofu Samawi ni mtumishi ambaye namuelewa na mfahamu, alitenda mambo makubwa sana katika familia yangu. Kwa hiyo naelewa anapokuwa anafundisha, anafunuliwa mambo mengi kuhusiana na kubariki kwa watu, na watu wanabarikiwa, kwa sababu mimi nimebarikiwa zaidi na zaidi, na naelewa jinsi gani ambavyo ana nguvu ya Mungu kwa kweli, anabariki Watanzania wote. Kwa hiyo Kahama wamepata baraka kubwa na neema kubwa kwa jinsi gani ambavyo watu wanapata mateso lakini wanakosa pa kwenda, lakini wanapokuja mahali hapa wanabarikiwa.